Wapinzani wake wakubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna vitu ambavyo amevizungumza. Nitaplay insert yake, utamsikiliza kwa kiasi kikubwa, lakini nitaendelea kukupa ile game analysis kuhusiana na kile kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Lakini swali kubwa tunafahamu ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wametoa mazito walionayo moyoni kuhusiana na mchezaji wao kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, kwamba kina kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia yeye na Hamisa Mobeto. Nitaenda kusikilizisha kile kitu ambacho mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wamezungumza kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu kwamba Young Africans inapitia kwenye kipindi cha mpito kwa kiasi kikubwa, inapitia mambo magumu. Sasa mashabiki wametoka hewani na kuweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa kulingana na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado wanazungumzia sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Coach wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi bado apakaliki mpaka sasa hivi, na vikao vinaendelea pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye issue nzima ya management ya club na Miguel Angel Gamondi ambaye ni kocha wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kocha kutokea katika taifa la Argentina. Stori kubwa tunafahamu kimataifa ni Arsenal the Gunners na Chelsea the Blues, moja kati ya mchezo ambao utakuwa unatazamwa na watu wengi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mchezo ambao utapigwa katika siku ya Jumapili, unaweza ukasema Sunday Derby in London. Ni Arsenal the Gunners ambao wanakaribishwa na the Blues Chelsea katika dimba la Stamford Bridge pale EPL English Premier League. Lakini tunafahamu hata timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo wao dhidi ya Ethiopia na Guinea, maandalizi yakoje? Utamsikia hapa Suleiman Hemed Morocco ambaye ni coach wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambao tarehe 16 tutakuwa dimbani tunacheza na klabu ya timu ya taifa ya Ethiopia. Kama nilivyokuambia, majina yangu naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, subscribe, like, share na comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinakurukia A1. Lakini kikubwa ambacho nakushauri, tuma au dondosha ujumbe wako, message yako, mimi nitapita nayo. Utatuambia unatokea wapi, lakini ujumbe wako unahusiana kitu gani na unataka kufahamu kitu gani. Mimi hapa nipo kwa ajili yako kuweza kupitisha kwenye zile habari zote za kimichezo, lakini kuweza kupitisha katika zile message zako zote ambazo utazituma. Mimi nitakuwa hapa kuweza kuzisoma zote, lakini nitazipitia zote na nitakutolea ufafanuzi kuhusiana na kile kitu ambacho umekiandika au kuhusiana na ule ujumbe ambao umeutuma na umeandika kwa ujumla. Basi bila kupoteza muda, tuanze na swali kubwa ambao inawahusu sasa Dar es Salaam Young Africans, ambao tunasema kwamba ni timu ambayo imekuwa inapitia kwenye mpito kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapakaliki kutokana na michezo yote miwili ambayo wamepoteza kwenye ligi ambayo tunasema kwamba NBC Premier League. Wametoka kupoteza dhidi ya Azam goli moja, goli ambalo Azam walikuwa kwenye hali ya ushindi kwa kiasi kikubwa, hali ya morali kwa kiasi kikubwa, lakini goli ambalo lilifungwa na Jibu Sila baada ya Azam kuwafunga Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao ulifuata kwenye ligi ambayo tunasema NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans walicheza dhidi ya Tabora United, timu bora kabisa kutokea mkoa wa Tabora, lakini katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, mchezo ambao ulikuwa na hisia ya mashabiki kwa kiasi kikubwa. Mashabiki walitoa yao moyoni walionayo, lakini kikubwa ni klabu ya Tabora United baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 katika dimba la Azam Complex. Sasa kutokana na mchezo huo na kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, sintofahamu ambayo imekuwepo, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally amekuwa na machache ya kuzungumza kwa kile kitu ambacho kimetokea, kwa sababu tunafahamu mwenzake ambaye ni Ali Shabani Kamwe, mpinzani wake mkubwa kwenye ligi NBC Premier League, waga kuna kama utani fulani hivi wajadi ambao wanakuwa nao. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, mwenyewe anasemaje? Huyu hapa, sikia kitu ambacho amekizungumza. Baada ya kumsikia Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, basi uchambuzi unakuja wa akinifu zaidi, lakini ujumbe wako ni muhimu kwa kile kitu ambacho utakuwa unakitazama na utakuwa unakisikia. Aidan Jema, the best presenter on TV, sikia alichokisema Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club. Huu sasa ndo utani wa jadi.
Sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili wanataka kuhama Azam Complex, kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani, Wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demu wa Hussein Machozi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia geto kwetu, wanakwenda kufa kama demu wa Hussein Machozi.
Ebana, huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye amezungumza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea au sintofahamu ambayo inaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu huu ndo utani wa jadi sasa, kusema kwamba utani wa jadi ni kufurahi kwa pamoja, kuenjoy kwa pamoja, maybe kutoleana maneno mbalimbali kwa pamoja kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Ally Kamwe namna ambavyo anapoteza timu yake Dar es Salaam Young Africans, unamuona Ahmed Ally anaibukia katika upande mwingine, anaongea kwa kiasi kikubwa, lakini maybe Simba Sports Club akiwa anapoteza kwenye michuano mbalimbali, aidha michuano ya kimataifa, michuano ya ndani, unaona kwamba afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe kuna vitu ambavyo anakuwa anaviongea. Kwa kitu ambacho amekiongea afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, kwangu mimi naweza nikasema sasa huu ndo ubaya ubwela, lakini huu ndo utani wa jadi ambao kwenye ligi tunauhitaji, lakini utani wa jadi ambao ni wa kuenjoy kwa pamoja, kufurahi kwa pamoja na kuweza kuoneshana maybe ubavu kwa pamoja, lakini sio kugombana. Kwa kitu ambacho amekizungumza Ahmed Ally, kwangu mimi of course ni sahihi, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu kuna vitu mbalimbali ambavyo waga vinatokea, lakini especially kwa wasemaji kama hawa waga wanatoa moments mbalimbali ambao tunasema kwamba akiongea kitu kama hiki bado unaona kwamba timu pinzani kuna amsha amsha, kuna hamasa ambayo wanakuwa wanaifanya, lakini kuna juhudi ambao wanaiongeza, lakini ni content ambayo maybe anakuwa nayo kwa kiasi kikubwa, anajua namna gani ambavyo anaweza akawaendo wapinzani wake wakubwa, kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, namna ambavyo wameanza kwenye ligi bado unaona kwamba ni timu ambayo inakuwa inahitaji ushindi kwa kiasi kikubwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans kwa michezo miwili yote ambayo imepita, unaona kwamba ni timu ambayo imeweza kuzua magumzo kwa kiasi kikubwa, sintofahamu ambayo inaendelea mitaani, lakini watu ambao wanajaribu kuzungumza, wanachama, mashabiki pia viongozi mbalimbali, lakini coach pia ambaye anazungumza kwa kiasi kikubwa kwamba inawezekana akawa moja kati ya sehemu ambayo anasababisha hiki kitu ambacho kinaendelea kiweze kutokea. Lakini kwangu mimi to be honest bado unaona kwamba ni kocha ambaye amebeba title ya Dar es Salaam Young Africans, kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, nafikiri kwamba utani ambao ameuingiza unaweza ukawa boostment, inaweza ikawa kama positive way kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu watu wanafikiria tofauti kwamba maybe ni negative, lakini kwangu mimi to be honest bado naona kwamba ni positive way ambao sasa inaweza ikawasaidia sasa ikawaamsha, ni kama wake up call sasa, kama alarm fulani hivi ambao inawaamsha kwamba kama afisa habari anazungumza wa timu pinzani, basi wachezaji inabidi wape kama room kubwa hivi ya kufikia kwamba kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini viongozi pia inabidi wakae kwa pamoja, wanachama pia, mashabiki, viongozi ambao tunasema kwamba technical bench, kuanzia kwa Miguel Angel Gamondi, kocha msaidizi yule Msenegal, lakini wengine managers kama wakina Walter Harrison, bado wanaona kwamba ni watu pekee ambao wanaweza wakakaa pamoja wakafanya editorial meeting ambayo tunasema ni mkutano mkuu, na kuweza kuisaidia clubs kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu moja kati ya maneno ambayo yanaweza kumshawishi mtu kufanya vizuri ni wale wapinzani, yale maneno ambayo wanakuwa wanazungumza. Kwa hiyo kwa Simba kuzungumza Kitu kama hiki kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, kwangu mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa positive way sasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kujua kwamba yes, kwamba kwa nyuma yetu kuna watu ambao ni wapinzani wakubwa, lakini kuna maneno makubwa ambayo wanayaongea. Sasa sisi inabidi tukae sehemu moja, tu compete kwa kiasi kubwa, tuweze kuipambania thamani ya timu hiyo, kwa sababu tunafahamu Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inaweza kuwa kama boostment fulani hivi ya kuwatetelesha au kuwatoa kwenye ule mfumo sasa kuwania kwenye maybe ubingwa ambao tunasema NBC Premier League. Lakini kwangu mimi bado naiona ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo kwa maneno ambayo amezungumza afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, kuna kitu ambacho anawatoa maybe kwenye reli ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kulingana na uwepo wa viongozi ambao kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba wana experience, nafikiri yale maneno anaweza akachukua kama positive way sasa, kama maybe ametuongezea motisha au hamasa ya kupambana, kwa sababu inawezekana maneno ambayo anazungumza inaweza ikawa positive katika upande wa Simba Sports Club, lakini wenyewe wanachukua na kama positive kuweza kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kucompete kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Ahmed Ally inawezekana ni ubunifu ambao amekuwa nao kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiachana na story ambayo imekuwa viral ya Ahmed Ally kuzungumza kwa kiasi kikubwa kwamba story kubwa wanafahamu kwamba uwanja wa Azam Complex ambao Dar es Salaam Young Africans hawauhitaji, lakini mwenyewe anasema kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanatendeka, maybe uchawi, sijui nguvu za giza, ni vitu ambavyo maybe vimekuwa viral katika upande wa Ahmed Ally namna ambavyo anazungumza. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo wanasema mashabiki na wanachama kwamba hawataki uwanja wa Azam Complex, kwa mimi naweza nikasema wanaweza wakawa hawautaki, lakini bado inabidi ujaribu kuangalia kwamba kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwamba ni uwanja ambao inabidi waendelee kuutumia, kwa sababu nafikiri njia sahihi ambayo ya kuweza kuukana ule uwanja usitumike kwa kiasi kubwa kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans ni kuwa na uwanja wao, kwa sababu tunafahamu kwamba klabu ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans moja kati ya timu ambao ni kubwa kwenye ligi yetu ambayo tunasema NBC Premier League. Ni timu kubwa lakini hazina viwanja vyao ambao tunasema kwamba ni individual stadium of one teams. Kwa hiyo bado unaona kwamba inaweza ikawa pengo kubwa sana. Kwa hiyo kama ili kuepusha haya malalamishi ambayo yamekuwepo, kuepusha maybe malalamiko ambayo wanaendelea kulalamika wanachama pamoja na mashabiki wa soka, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kikubwa ni kuwa na uwanja wao, kwa sababu kama wana uwanja wao, cha kwanza tunafahamu faida namba moja ni kuwa na mapato, kwa sababu mapato wanayaingiza kwenye klabu yao. Kwa hiyo kikubwa na mimi ningetamani maybe kama mimi mchambuzi kuwashauri maybe Dar es Salaam Young Africans au Simba, whatever the case, waweze kuwa na uwanja wao, kwa sababu kama ni uwanja wa Azam wanaukana kwamba maybe sio uwanja ambao unawapatia matokeo, basi wangekuwa na uwanja wao, sidhani kama yote yangekuwepo. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuwa na uwanja wao. Dar es Salaam Young Africans wawe na uwanja wao, lakini Simba Sports Club pia wawe na uwanja wao, ili kuweza sasa kuweza kuepusha haya yote ambayo yanaendelea kwa kiasi kubwa, kama maybe Yanga ionyeshe performance kwa katika uwanja wa Azam, ionyeshe maybe class ya wachezaji walionao katika uwanja wa Azam, kwa sababu mechi mbili zote wanapoteza, wamepoteza dhidi ya Tabora United, wakapoteza dhidi ya Azam. Bado unaona na mashabiki wapo kwa ajili ya kuzungumza, kwa sababu inabidi wazungumze. Tunafahamu kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa wazi ambao unaonekana. Kama unaonekana, basi mashabiki wapo tayari kuweza kuzungumza kwa kile kitu ambacho wanakiona, kwa yale mambo ambayo wanaona. Kwa hiyo kwangu mimi bado nafikiri kwamba njia sahihi ya kuifanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans au Simba Sports Club kuweza kuepusha yale maneno yote ambayo yanazungumzwa kwa kiasi kubwa kwamba maybe uwanja wa Azam Complex ni moja kati ya fact au shida kubwa sana ambao inawalimit wasiweze kuonyesha performance kubwa au wasiweze kupata results au matokeo. Cha kwanza inabidi wawe na uwanja wao. Wakisha kuwa na uwanja wao, wanaepusha na yale yote mambo ambayo yanaendelea mtaani, ambao wanasema kwamba uwanja ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kama limitation au obstacles au kama kikwazo kikubwa kuweza kuipush timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kuwa na uwanja inasaidia kuingiza mapato kwa kiasi kikubwa. Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, kwangu mimi nafikiri kwamba wangekuwa na uwanja wao wangeepuka nayo mambo yote ambayo wanazungumza, sijui mambo ya uchawi, sijui imani za kishirikina, sijui nini, sijui Azam sio uwanja bora, sijui nini. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho lakini kitu ambacho nimefurahishwa Ahmed Ally semaji la CAF mwishoni anamalizia kwamba anasema basi kama wakijichanganya wakaja pale KMC Complex basi itakuwa kama sehemu ya machinjio hivi, inaweza ikawa kama yani wamejirace kuweza kuingia katika ule uwanja. Lakini sidhani kama Dar es Salaam Young Africans wanaweza kutumia ule uwanja, japokuwa kwenye michuano ya kirafiki walikuwa wanautumia uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club kwa kitu ambacho amekizungumza inawezekana kina make sense. Lakini Ukiachana story hiyo ya Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, sasa tumsikie shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amezungumza kwa kina zaidi hisia zake, ambaye amezungumzia kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea na ni story ambayo imekuwa viral kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans au kiungo mshambuliaji ambaye tunasema kwamba ni playmakers Stephane Aziz Ki. Kitu gani ambacho kinaendelea juu ya Hamisa Mobeto? Mimi sijui, wewe ndo unajua. Hiki hapa ambacho amekizungumza shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hiki hapa.
Na nini?
Nazingua sana. Yaani mimi naweza kusema kwamba ndo mchezo. Pengine ndo mchezo. Sina cha kusema, ila muhimu kwamba ni katika safu ya ushambuliaji, ila Aziz Ki Aziz Ki anazingua sana kusema kweli.
Cha Anazingua na nini?
Anazingua sana. Yaani mimi naona kabisa Hamisa Mobeto kammaliza, bora atuachie Aziz Ki wetu. Kammaliza kabisa. Aziz Ki sio kucheza katika kiwango kile. Kwa mimi namuomba Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto nakuomba mimi kama mdogo wako, tuachie Aziz Ki wetu. Umemmaliza kabisa, nakuomba Hamisa Mobeto kama unanisikia. Mimi kama mdogo wako nakuomba tuachie Aziz Ki.
Bana, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na story ambayo imekuwa viral ambayo inamhusisha kiungo mshambuliaji playmaker attack midfielder Stephane Aziz Ki Ouagadougou kutokea pale Burkina Faso, ambaye anasema kwa kiasi kikubwa kwamba anatoa ushauri kwa Hamisa Mobeto aweze kumwacha Stephane Aziz Ki, kwamba amwache Stephane Aziz Ki. Ni story ambayo imekuwa viral. Msikie kwa mara ya pili kwa sababu amenifurahisha kwa kitu ambacho amekizungumza huyo.
So, pengine ndo mchezo. Sina cha kusema, ila muhimu kwamba ni katika safu ya ushambuliaji, ila Aziz Ki Aziz Ki anazingua sana kusema kweli.
Cha Anazingua na nini?
Anazingua sana. Yaani mimi naona kabisa Hamisa Mobeto kammaliza, bora atuachie Aziz Ki wetu. Kammaliza kabisa. Aziz Ki sio kucheza katika kiwango kile. Kwa mimi namuomba Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto nakuomba mimi kama mdogo wako, tuachie Aziz Ki wetu. Umemmaliza kabisa, nakuomba Hamisa Mobeto kama unanisikia. Mimi kama mdogo wako nakuomba tuachie Aziz Ki.
Bana anamuomba kama yeye mdogo wake kwamba Hamisa Mobeto aachie Aziz Ki wao, kwa sababu msimu uliopita kuanzia msimu 2022 23 Aziz Ki alikuwa wa moto, lakini this time around namba haimlipi, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimu uliopita ndo alikuwa MVP ambao tunasema ni most valuable player, lakini ukiachana na MVP ambao ni most valuable player alikuwa ni kiungo bora yani wa msimu wa 2023 24, lakini alikuwa ni mfungaji bora ambao almost alikuwa na magoli 22 kama sikosei, 21 kama sikosei. Kwa hiyo maybe kauli inawezekana Hamisa Mobeto amesikia, Stephane Aziz Ki amesikia, au ni wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamezungumza kwa ukubwa zaidi, kilio chao kimefika. Inawezekana Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, viongozi kuhusiana na watu kama wakina Arafat Haji, kuna kitu kikubwa ambacho inabidi wakifanya kulingana na hii scenario ambao mashabiki wanazungumza. Wanasema kwamba ukimwona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo, lakini wahenga wanasema kwamba ukimuona nyani mzee mjini basi kuna kitu ambacho kimetokea. Stephane Aziz Ki basi kuna kitu ambacho kinatokea. Wanasema kwamba ukiona jambo linazungumzwa basi ujue lipo. Kwa hiyo of course inawezekana ikamtoa kwenye morali kwa sababu kama sisi wachezaji, kwa sababu hii mpira nimeucheza na ujua kwa kiasi kubwa, lakini bado naendelea kufuatilia soka, namna ambavyo moment kama hizi zinatokea inaweza ikamtoa kwenye pushment kwa kiasi kubwa, ikamtoa kwenye morali ya kupambana, kwa sababu tunajua Stephane Aziz Ki ni moja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, yani numbers ambazo alikuwa nazo msimu 2022 23 23 24, unaona kwamba ni a lot of talents ambayo alikuwa na uwezo mkubwa, lakini bado unaona kwamba ni vitu ambavyo ameendelea kuvifanya kwa kiasi kikubwa inawezekana vimemtoa kwenye reli kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kikubwa ni Aziz Ki na mwenyewe kuweza kutulia, kukaa chini pamoja na Hamisa Mobeto, kuweza kutuliza maybe kitu ambacho kinaendelea kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sidhani kama kumwacha inaweza ikawa solution, lakini kukaa pamoja, kwa sababu mimi naamini kwamba mazungumzo ya kukaa watu wawili watu watatu kuzungumza kile kitu ambacho au ile jambo ambalo linakuwa linaendelea inaweza ikawa the best improvement ambao wanaweza kuwa wameifanya. Lakini viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wenyewe bado unaona kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kukifanya, maybe Kumkalisha chini, kuongea naye kwa kina zaidi kwamba mambo ambayo yanaendelea ni moja kati ya sehemu 1, 2, 3 ambayo inabidi uyaache. Kwa hiyo kwa Stephane Aziz Ki bado naona kwamba nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kama maybe kitu ambacho anakizungumza mashabiki au wanachama kama ni sahihi kwa asilimia kubwa, inawezekana akipunguza, sio kukiacha, akipunguza, kwa sababu tunaamini kwamba mtu akishaingia kwenye scenario kama hiyo waga sio vyepesi kuweza kukiacha, lakini kukipunguza au kureduce about something inaweza ikawa moja kati ya njia ambayo inaweza ikamsaidia Stephane Aziz Ki, kwa sababu tunafahamu Stephane Aziz Ki ni kama icon wa team, ni focal point wa team. Kiungo mshambuliaji ambaye anachukuliwa kama ni kiungo ambaye tunasema kwamba amebeba hisia na mioyo ya mashabiki wengi. Anajua namna gani ambavyo anawatesa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini anawasumbua sana wanasoka kwa ujumla. Kuna kitu ambacho inabidi ajirekebishe kwa kiasi kubwa, namna ambavyo wamejaribu kuongea kwa kiasi hicho, lakini kwangu mimi siamini kwamba hiyo inaweza ikawa tatizo, kwa sababu tunaamini kwamba drop kwa mchezaji inaweza ikawa kuna vitu vingi nyuma ya pazia, lakini watu wanajaribu kuzungumza kile kitu kwa sababu kinajionyesha mbele ya wazi, lakini kwa mchezaji anakuwa anajua kwamba nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa kwangu mimi, to be honest, na nafikiri kuna kitu ambacho anaweza kajirekebisha Stephane Aziz Ki, namna ambavyo wananchi wanazungumza, mashabiki wanazungumza, kwa sababu wale wapo kwa ajili ya kurekebisha maybe mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, na wale ndo wanafanya wachezaji waweze kuonesha peak performance, kwa sababu mshabiki analipa nauli yake, anakuja uwanjani kuweza kutazama maybe mchezaji ambaye anampenda kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo maneno kama yale ambayo anakuwa anazungumza, maybe Stephane Aziz Ki sasa hivi ni public figure, prominence figure, moja kati ya mchezaji ambaye anajulikana kwa kiasi kubwa, lakini maneno ambayo yanaendelea maybe Hamisa Mobeto, namna ambavyo anazungumza kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaweza wakakaa chini Hamisa Mobeto pamoja na Stephane Aziz Ki kuweza kumaliza maybe ile tatizo ambalo linaendelea. Kwangu mimi nafikiri ni tatizo kwa mjibu wa mashabiki ambao wanazungumza, kwa sababu tunachukua yale maneno ambayo watu wanazungumza kwa kiasi kubwa, tunatengeneza na kuwa story. Kwa hiyo kwa kitu ambacho anakizungumza kwangu mimi naweza nikaungana naye kwa asilimia 50, lakini siungane naye kwa asilimia 50. Kwa hiyo naipa 50-50 kwenye mzani, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji yes, kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, story ambayo ipo viral Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobeto, of course inaweza ikamtoa kwenye morali, kwa sababu sisi tunawachezaji tunajua namna gani ambavyo vitu kama vile vinatoa mchezaji kwenye morali. Walikuwepo watu kama kina Raheem Sterling, mchezaji wa zamani wa Liverpool, Man City, Chelsea the Blues, Arsenal the Gunners, wakina Phil Foden, wakina Cristiano Ronaldo wanahusishwa kwenye mambo hayo, lakini unaona kwamba kuna drop ambayo inapungua. Sikatai kwamba ile scenario inaweza ikawa moja kati ya chanzo kikubwa, lakini bado tunaamini kwamba drop kwa mchezaji inawezekana kuna vitu vingi nyuma ya pazia ambavyo vinaweza vikawa vimeshuka kwa mchezaji kwa kiasi kubwa, namna ambavyo anakuwa anajaribu kuonesha ule ukubwa ambao anakuwa nayo, title aliyokuwa nayo, lakini nyuma ya pazia kuna mashabiki ambao wanamsupport, kuna wanachama ambao wanamsupport, kuna wapenzi wa soka ambao wanamsupport kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri kwamba Aziz Ki ndo mwenye maamuzi sahihi sasa ya kujua kwamba kama ni shida ni Hamisa Mobeto, basi kuna namna ambavyo anaweza akapunguza, sio kuacha kabisa, sidhani kama anaweza akaacha, lakini kuna namna ambavyo Stephane Aziz Ki anaweza akapunguza. Lakini shida kama sio Hamisa Mobeto, kuna maybe kitu ambacho anakifanya kingine ambacho tukijui kipo nyuma ya pazia, kuna matatizo ambayo anamwandama Stephane Aziz Ki, basi kuna namna ambavyo anaweza akaprove wrong au akaboresha pale ambapo anaona kwamba anafanya makosa, lakini akipaboresha zaidi basi inaweza ikawa better than kwa upande wake. Kwa hiyo kwangu mimi bado nampa nafasi kubwa Stephane Aziz Ki, kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo imekuwa viral, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawamuelewi Stephane Aziz Ki kitu ambacho anakifanya, lakini ile drop mingi ambayo ameanza nayo msimu huu bado naona kwamba ni namba ambazo zinamlipa, lakini sio Aziz Ki, ila nafikiri kwamba mzigo sasa umemlemea kwake yeye, kwa sababu tunafahamu kwamba kosa la mtu mmoja au makosa ya watu wengi, mtu mmoja ndo anaweza akachukuliwa kama ni kosa kubwa kulingana maybe na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Lakini kwangu mimi kudrop kwa Stephane Aziz Ki siwezi kusema kwamba ni Stephane Aziz Ki peke yake. Wapo wachezaji wengi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamedrop kiwango. Angalia mtu kama Stephane Aziz Ki pia ambaye anazungumzwa, angalia mtu kama Pacome Zouzoua ambaye anazungumzwa, angalia mtu kama Max pia Nzengeli kwa numbers ambazo alikuwa anaonyesha, angalia mtu kama Chama, kina Dube pia ambao wanazungumza, japokuwa wazungumza kwa kiasi kikubwa, lakini watu kama kina Clement Mzize ambao wanazungumza, lakini bado huoni kama watu wanawachukulia wale kama wana makosa makubwa. Kwani wanamwangalia Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye kioo tayari, yupo kwenye ule mfumo au system ya kuzungumza kulingana na yale mambo ambayo anajionyesha maybe hadharani mbele ya watu kwamba anahusishwa na Hamisa Mobeto. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinamponza Stephane Aziz Ki na wadau wa soka kuweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa. Lakini kwangu mimi nafikiri ipo namna ambavyo inaweza ikamfanya Stephane Aziz Ki akawa na solution zaidi ya kuweza kulitatua hili tatizo. Lakini tatizo unalitatuaje? Ni kuaminisha mashabiki na wanachama klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wapenzi wa soka duniani kwa ujumla kwamba maybe mechi ambazo zinafuata nafunga, natoa assist, namba Zangu ambazo nilikuwa nazo msimu uliopita aweze kuziprove kwa kiasi kubwa, ikiwezekana aweze kuzifikia au aweze kuzipita zaidi. Hiyo ndo njia sahihi ambayo inaweza ikamfanya Stephane Aziz Ki kuweza kuwasaulisha haya yote ambayo yanazungumzwa na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wananchi pia kwa ujumla kwa kiasi kubwa. Lakini ukiachana taarifa hiyo ya Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, story nyingine, nikiwa namalizia sasa kwenye habari za kitaifa kabla sijaenda kwenye habari za kimataifa, tunafahamu kwamba timu ya taifa ya Tanzania chini ya mwalimu wao Suleiman Morocco kuelekea kwenye michuano ya kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco, kuna vitu ambavyo amevizungumza na amezungumza kwa kiasi kubwa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Lubumbashi au Kinshasa pale Kongo tutakuwa na mchezo dhidi ya Ethiopia. Kumbuka Ethiopia mchezo wa kwanza walipata suluhu katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Yapi ambayo amezungumza Suleiman Morocco? Huyu hapa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania au Taifa Stars.
Mimi nafikiri kama ambavyo mmeweza kuona wachezaji wamewasili hapa, jambo ambalo linafurahisha wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani wapo hapa. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 18 nafikiri. The rest wachezaji ambao tutakuwa tumewamisi wale ambao wanacheza internet wako katika nchi za nje zile kama kina Samatta, kina Msuva na wengine wengine, sio? Kwa hivyo kitu ambacho kinatia moyo na naona mwelekeo mzuri kwa sababu kila mchezaji ambaye amekuja kwa sasa ana interest ya kutaka kufanya vizuri. Tulikuwa na mkutano wetu mmoja leo muhimu asubuhi. Tunajaribu kuhimizana kuhakikisha kwamba hizi mechi mbili ni mechi ambazo zitatoa hatima yetu ya kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. So tunahitaji kupambana nao, sio? So mimi nafikiri katika kikosi cha mara hii tumejaribu kuhakikisha kwamba tuna aina ya wachezaji ambao tutacompete tukicheza na Ethiopia na Guinea. So kwa hivyo mimi naamini kwamba tuna wachezaji wazuri, imechanganyika wazoefu na wale wachezaji ambao wanachipukia. Na naamini kwamba tukifanya mazoezi, wakifuata maelekezo, tutaenda kufeed kile ambacho tunahitajiwa kukipata.
Bana, hayo ni maneno ya kaimu kochi mkuu wa timu ya taifa Tanzania Suleiman Hemedi Morocco, namna ambavyo amezungumza kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo ambao unapigwa pale Kinshasa, Kongo tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Ethiopia ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huu watakuwa wanakaribisha timu ya taifa ya Tanzania au Taifa Stars. Bonge moja la mchezo, mchezo ambao unaangaziwa utakuwa mkubwa kwa kiasi hicho kulingana maybe na ubora wa pande zote mbili au wa timu zote za taifa mbili kati ya timu ya taifa ya Ethiopia na timu ya taifa ya Tanzania, I mean Taifa Stars. Bonge moja la mchezo. Lakini of course kwa kitu ambacho amekizungumza Hemed Suleiman Morocco, kwangu mimi naweza nikakubaliana naye kwa sababu tunafahamu kwamba mpira wa miguu cha kwanza ni maandalizi ambayo unakuwa nayo, lakini kwa Suleiman Morocco tunamfahamu kwamba ni kocha ambaye anaamini sana kwenye eneo la vijana, lakini anaamini sana kwenye eneo la wachezaji ambao wana uzoefu ambao tunasema kwamba ni overlap of age. Wale wachezaji ambao wana uzoefu wakina Mbwana Samatta, wakina Simon Msuva, wakina Manula, wakina Shomari Kapombe, wakina Mohamed Hussein, a lot of talents ambao wana uzoefu of experience ambao tunasema kwenye league, aidha kwenye league au aidha kwenye michuano mbalimbali ambayo wanakuwepo, aidha kwenye michuano ya AFCON au CAF Champions League au CAF Confederation League Cup au NBC Premier League na kwenye ligi zao ambazo wanachezea. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni kocha ambaye anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Taifa Stars mchezo uliopita, michezo miwili dhidi ya Kongo tumepoteza kwa kiasi kubwa. Mchezo wa kwanza ambao tulipoteza goli 1-0, mchezo wa pili ambao ulifuata mchezo wa marejano goli 2-0 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Lakini unaona kwamba bado tunayo nafasi ya kuweza kucompete kwa kiasi kubwa kwa sababu tunafahamu Guinea unaona kwamba ni timu ambayo ipo juu yetu, lakini pia Ethiopia unaona kwamba tunawamudu, lakini Kongo hiyo ndio timu ambayo maybe inakuja kama first kwenye kundi H. Kwa hiyo bado unaona kama nafasi wanayo au nafasi bado tunayo timu ya taifa Tanzania kuweza kufanya vizuri kwa kiasi kubwa, kuweza kuonesha ule ubora ambao tunao kwenye ligi, kuweza kuonesha maybe wale wachezaji ambao wanaimba kwa kiasi kubwa, watu kama kina Mbwana Ali Samatta, watu kama wakina Simon Happygod Msuva, wakina Edwin Charles Balua, wakina Aishi Manula, wakina Ibrahim Bacca, wakina Dickson Job, Nasoro Saaduni, sui nani, wakina Faisali Mudathir Yahya, Abbas Nidi Nado ambao wameongezeka, au ndo wachezaji ambao wanaweza kabeba ramani au taswira ya timu kuweza kujua kwamba timu inaelekea katika sehemu ipi. Lakini timu bado inao hao wachezaji ambao wana age maybe ya kutambua au kujitambua, ambao tunasema kwamba ni determination of players au ule ujitambuzi wa mchezaji kuweza kufanya vizuri zaidi kwa kiasi kubwa, kuweza kujua maybe sehemu ipi ambao wanaweza wakaboresha, lakini sehemu ipi ambao wanaweza wakaonesha competitive kwa kiasi kubwa.
Wanaweza wakaongeza ile juhudi yao walionao, wanaweza wakaongeza ule umaridadi walionao. Kwa kwangu mimi naona ni moja kati ya game ambayo inaweza ikawa ya competitive kwa kiasi kubwa kulingana na ule ushindani ambao umekuwepo. Timu ya taifa Tanzania tunafahamu ni moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, lakini wanasema kwamba asilimia kubwa haifanyi vizuri katika dimba la nyumbani, lakini ikiwa maybe katika dimba la ugenini unaona kwamba ni timu ambayo inakuwa inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa na kulingana maybe na utashi ambao umekuwepo. Kwa hiyo kwenye habari za kitaifa nafikiri nimefikia tamati, lakini kwa kumalizia kidogo, mtazamaji wa Uhondo TV, nikiwa namalizia kwenye habari za kimataifa, zipo mechi nyingi ambazo zinaendelea, lakini story kubwa tunafahamu kwamba ni siku ya Jumapili ambayo ni kesho, itakuwa ni London Sunday Derby, moja kati ya derby ambayo itakuwa inaangaziwa na watu wengi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu Chelsea the Blues kutokea pale mitaa ya the Blues pale Stamford Bridge darajani kabisa, ambao atakuwa anakaribisha washika mitutu wa London Arsenal the Gunners majira ya saa 1:30 za usiku. Moja kati ya bonge ya mechi ambayo itakuwa inaangaziwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu Chelsea ni moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo na kwenye msimamo EPL inashika nafasi ya 4 wana point 18. Arsenal the Gunners inashika nafasi ya 5 wana point 18. Kwa hiyo unaona kwamba namna ambavyo ameanza kwenye msimamo wa ligi Arsenal Chelsea wanapishana kwa kiasi kubwa, lakini kocha walionao Enzo Maresca, kocha zamani wa klabu ya Leicester City, unaona kwamba ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia Mikel Arteta unaona kwamba anajaribu kujikongoja kulingana maybe na uwezo ambao amekuwa nao, kwa sababu kwenye mchezo wa UEFA Champions League dhidi ya Inter Milan unaona kwamba ametoka kupoteza, lakini kwenye ligi bado unaona kwamba ni kocha ambaye hajawa kwenye ile hali ya usupabu zaidi. Kwa kwangu mimi bado naona kwamba ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa ya ushindani, lakini kwenye ile list ya wale watu ambao wanaongoza favorite kwenye ile ligi ya EPL ni kupitia chap chap, nikiwa namalizia, Liverpool wapo nafasi ya kwanza wamecheza mechi 10 wana pointi 25. Manchester City nafasi ya pili wamecheza mechi 10 wana pointi 23. Nottingham Forest wapo nafasi ya tatu mechi 10 ambazo wamecheza na pointi 19. Chelsea the Blues ambao kesho watakuwa dimbani katika dimba la Stamford Bridge watakuwa wanakaribisha Arsenal the Gunners nafasi ya 4 mechi 10 ambazo wamecheza goal difference 20 wana pointi 18. Arsenal the Gunners washika mitutu wa London wana pointi 18 nafasi ya 5 mechi 10 ambazo wamecheza goal difference ni goli 17. Bonge moja la mchezo Chelsea the Blues dhidi ya Arsenal the Gunners. Mtazamaji wa Uhondo TV, majina yangu naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Nimekupitisha kwenye habari za kitaifa na kimataifa. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Alamsiki.